Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kampuni ya Simba Bingwa kupitia Simba Supply Chain Solution Limited chini ya kampuni yake tanzu Simba Terminal katika mwaka huu wa 2025 inatarajia kila baada ya miezi miwili hadi mitatu kuleta meli yenye shehena ya mzigo kupitia bandari ya Tanga. Akizungumza na Global TV, meneja wa kampuni hiyo Awadhi Masawe amesema Simba Terminal wamefanikiwa kufanya ushawishi kwa wateja wao wa ndani na nje ya nchi kuitumia bandari ya Tanga, hali iliyopelekea kupokea meli ya MV WLU Glitch iliyokuwa na tani 7,000 za shehena ya mzigo wa nitrate kutoka Russia.
Tunayo furaha tena siku ya leo tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025, sisi kama kampuni ya Simba Terminals chini ya jitihada kubwa sana ambazo wamefanya wakurugenzi wetu pamoja na bodi yetu nzima kuendelea kuwashawishi wateja wetu kuendelea kutumia bandari yetu ya Tanga.
Meneja huyo amesema kampuni imefanya jitihada mbalimbali za kununua vifaa na hapa anataja mashine zinazowezesha kuhakikisha bidhaa zinawekwa kwenye utaratibu mzuri wa kabla ya kuwafikia wateja wao.
Tumefanya jitihada ya kuwekeza katika vifaa mbalimbali. Tumenunua mashine kwa ajili ya kufanya bagging kwa mizigo ambayo ni ya kichele, na kama mnavyokumbuka mwaka jana tulipokea meli mbili za sulfur ambayo tulipokea kupitia kampuni yetu ya Simba Terminals, tukaipakua, tukaifanyia bagging, tukahifadhi na kuisafisha kwa wateja wetu katika hali ya usalama, katika hali ya ufanisi mkubwa kabisa.
Ufanisi katika bandari ya Tanga umeendelea kuwa mkubwa ikilinganishwa na bandari nyingine za jirani. Hayo yote ni matokeo ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyewekeza zaidi ya shilingi bilioni 429.
Ufanisi wa bandari ya Tanga umezidi kuendelea kuwa mkubwa sana ukilinganisha na bandari zingine ambazo ziko jirani, jambo ambalo tunaamini na bado tunaliona kabisa kwamba limetoa fursa kubwa kwa ajili ya kuendelea kuwashawishi wateja wetu ambao wako ndani na nje ya nchi kuendelea kutumia bandari ya Tanga. Hii ni meli yetu ya 9 ambayo tumepitisha kupitia bandari ya Tanga tangu tulipoanza shughuli zetu hapa takriban miaka miwili iliyopita, na tumeendelea kuwashawishi wateja wetu wa ndani na nje ya Tanzania ili waendelee kutumia bandari yetu baada ya uwekezaji mkubwa sana ambao umeendelea kufanywa na serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo maboresho makubwa yamefanyika katika bandari ya Tanga, kuongeza kina, kupanua mlango wa bahari na kuongeza vifaa. Tumefanya jitihada kubwa za kuwashawishi wateja wetu wa ndani na nje ya nchi. Tumeleta makundi mbalimbali ya wateja wetu kutoka nje ya Tanzania na kwa maana ya ndani ya bara la Afrika, lakini pia kutoka China na Europe vile vile. Tumewaleta kwa makundi hapo kuwaonyesha jitihada kubwa ambazo zimefanyika na maboresho yaliyofanyika, na kama tulivyokuwa tunaeleza mara kwa mara, kwa kiasi kikubwa wameridhika na uboreshaji uliofanyika na utendaji wa bandari ya Tanga, kitu ambacho wameendelea kushawishika kupitisha mzigo wao kupitia bandari ya Tanga kwa kutumia kampuni yetu ya Simba Supply Chain Solutions Limited, ambayo kampuni yake tanzu Simba Terminals inafanya shughuli zake za kuhudumia shehena kupitia bandari ya Tanga.
Kupitia uwekezaji mradi mkubwa wa maboresho ya kuongezwa kina kwenye bandari ya Tanga, mapato ya serikali yataongezeka huku kipato kwa mwananchi mmoja mmoja kikiendelea kuimarika. Ibrahim Kunoga, Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.